Pamoja na mimi. Wengine hawajafika hapa, akiwepo mchungaji wa Geita na wengine hawajafika. Wote ninawashukuru sana, washirika wa mahali hapa, washirika wa makanisa yote. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Niwashukuru wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao popote pale walipo, waliokuwa wanatutia moyo, wengine wanatusapoti kwa sadaka zao, wengine wanasema tunawaombea. Tunafahamu na tunathamini mchango wenu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa niaba ya familia, hatuna mengi ya kuzungumza ya kuweza kusema yote ambayo mmefanya. Itoshe tu tuseme Mungu wa mbinguni anaona kila mmoja mmoja alichofanya kuwezesha semina hii kufanikiwa. Mungu si dhalimu, amesema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote ulichopanda, hata kama sijatambua mchango wako na kusema ubarikiwe, hata kama sijakusimamisha hapa mbele, Mungu wa mbinguni ameona.
Amen.
Kwa hiyo wewe usihofu. David Mwangosi, Mungu akubariki. Channel ya Promova TV, najua mmefika kwa kuchelewa kutokana na changamoto za hapa na pale, akiwemo kiongozi wenu Jackton, nimeona naye Dar es Salaam na tumempokea nabii tukiwa naye. Mungu awabariki sana channel ya Promova TV. Fundi mitambo wa chaneli yetu Mtumishi Jose, Mungu akubariki. Kwa mara ya kwanza tumeenda live katika chaneli yetu ya Uamsho wa Kanisa TV. Mpigieni Yesu makofi. Kupitia semina yetu kwa tujai kwenda live, lakini kwa mara ya kwanza tumeenda live na watu wamefuatilia kupitia chaneli yetu ya Uamsho wa Kanisa TV. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, tumepiga hatua. Mimi ninafahamu kupitia ujio wa Nabii Aston Adam Mbaya katika madhabahu hii ndo mwanzo mpya wa huduma yangu kuchanua kimataifa. Naliona maono nikiambiwa kwamba nisipoitenda kazi ya Bwana nitakufa. Nikaamka nikamsimulia mke wangu, nimeambiwa utakufa, watakuzika, kwa sababu kuna kazi ambayo ninafanya ambayo Mungu ameniambia niiache. Ninaamini ya kuwa kwa ujio wa mtumishi wa Bwana Nabii Aston Adam Mbaya milango imefunguka na ninakwenda kwenye ule utume ambao nimeitiwa. Mimi nimemaliza. Mama mchungaji, kama na jambo la kusema, karibu useme kwa niaba ya familia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda sana.
Amen.
Nitumie fursa hii kuwashukuru wote, kumshukuru Baba wa mbinguni aliyetupa uhai, aliyetupa uzima pia wa kukusanyika na kulipokea ile neno ambalo Bwana amemtuma mtumishi wake. Napenda kumshukuru Mungu sana pia kwa ajili ya kutulinda, hatujasikia udhaifu wowote ule kipindi tuko mahali hapa, wote tumekuwa wazima wenye afya njema. Sifa na utukufu namrudishia Mungu.
Amen.
Amen. Napenda pia kuwashukuru watumishi, barikiwe sana. Mungu awabariki sana na karibu tena Mbinga. Neno la Bwana linatuambia katika kitabu kile cha Yakobo, ungamanieni dhambi ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa, kwa maana kuomba kwake mwenye haki kwafaa akiomba kwa bidii. Neno moja nataka niwaambie, tuzidi sana kumwomba Bwana na kumtumainia Bwana. Neno la Bwana linatuambia amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, moyoni mwake amemwacha Bwana. Tusikubali kumwacha Bwana katika maisha yetu, tusikubali kumwacha Bwana.
Usikubali kitu chochote kikutenge na upendo wa huyu Bwana. Tukitazamia mbingu, hapa sio kwetu, kwetu ni kule kwa Baba. Kupitia mtumishi wa Bwana, tunayo mengi ambayo ametufungua. Tumeshafanya badiliko. Kwa mimi binafsi najiuliza, ningekufaga kipindi kile, ningekuwa wapi? Wengi tungekuwa tupo kwenye yale magereza, wengi. Lakini Mungu akupenda sisi tuwepo vile, akamtuma mjumbe ili atupate kutufungua. Kwa hiyo lile ambalo tumelipokea tukaliishi, tukabadilike kwa habari ya kwenda mbinguni. Mungu awabariki sana. Karibuni tena Mbinga. Asante.
Amen. Huyo ndo wangu mama mchungaji anaitwa Stelina Kaputa, au huyu anaitwa Divine Kaputa, huyu anaitwa Gladness Kaputa. Wa kiume hayupo na watoto watatu. Wa kiume hayupo, naona ametoka, anaitwa Jolam. Anaitwa Jolam. Washirika hapa wa Mbinga simame. Shirika wa Mbinga simameni. Wanne wamesafiri, wanne wamesafiri, hawapo, hawapo wanne. Hapa nimekuja mwaka jana mwezi wa 6, nilikuwa Kigoma. Nilikuwa Kigoma ambapo mchungaji wa Kigoma yuko hapa na mke wake wameacha kanisa kule. Kwa sasa ni hao. Hai. Amen. Kuna mama alisema anataka kumshukuru Mungu. Yuko wapi yule mama? Yuko wapi yule mtu? Aje hapa mbele. Yuko wapi? Amen. Kumbe alisema anataka kumshukuru Mungu kwa wimbo, basi atamshukuru Mungu baadaye. Atamshukuru Mungu baadaye kwa wimbo. Ningeomba tutumie muda huu kwa ajili ya kumkaribisha baba yetu